Wa hali ya juu sana, lakini tulijua kwamba tunakwenda kucheza game ngumu, game ambayo tunacheza na timu ambayo ina morali, imetoka kufanya vizuri game iliyopita. Kwa hiyo ina maana ni game ngumu, lakini namshukuru Mungu, wachezaji wetu wamepambana, waliopewa nafasi wamecheza mchezo mzuri, tumepata ushindi, nashukuru kwa hilo.
Unadhani ni kwa nini mashabiki wa Simba leo hawajajitokeza kwa wingi katika mchezo huu na leo ikiwa ni weekend?
Ukilinganisha Simba tuna game ambayo tumetoka kucheza na Namungo hatujapata matokeo mazuri. Tuna game tumetoka kucheza na Mtani hatujapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kuna
Inaonekana kukata tamaa kwa baina ya mashabiki.
hapana, kusema kwa tamaa na kosea, maana wakwambia leo mashabiki wamejitokeza kwa kiasi chake. Kuna mashabiki sisi mioyo yetu haifanani. Kuna wengine wanatamani timu zetu zishinde tu, inapata matokeo tofauti na ushindi wanakuwa wanarudi nyuma. Lakini mimi nashukuru kwamba mashabiki tunaosupport timu tunaagea mioyo wengine. Kwa mfano wasiokuja leo, sisi tumekuja, tumesupport timu, tumepata ushindi. Kwa hiyo mwingine na imani kabisa game ijayo atakuja, kwamba tusikate tamaa, kwamba ligi ni bado na mechi bado nyingi. Kwa hiyo tusione kama labda vile ushindi umetushinda, hapana. Tuna uwezekano Simba tukapata ushindi, tukapata ubingwa, kwa sababu ubingwa uko wazi. Huyo anayeongoza ligi,
Ubingwa uko wazi, lakini kuna gap la pointi 10 baina ya wewe na mtani wako.
ndio maana nikisema ligi bado ngumu na game bado nyingi. Endapo kama huyo anaongoza ligi ikitokea akipotea mechi mbili tuna sare moja, tunaongea masuala mengine.
Unaamini Yanga atapoteza na ikiwa mpaka sasa hakuna ambaye
Mimi hata mimi sikuamini kama Yanga na Ruvu Shooting wangeweza kutoa sare Kigoma. Niliamini Yanga anashinda, lakini kutokana na ugumu wa ligi Yanga alishindwa kushinda na Yanga alifungwa, lakini kutokana na mapungufu ya waamuzi wetu game ikatoka kwamba kwa sio goli. Kwa hiyo nipenda kusema kwamba siwezi kusema kwamba eti kwa kuwa Yanga anatuongoza tofauti ya pointi 10 yeye ndio bingwa, hapana. Ligi bado ngumu na ligi bado mechi bado nyingi na ligi ni ngumu mpaka hivi unavyojua kwamba yoyote hata alokuwa nafasi ya 9 anaweza shuka daraja. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba game za Yanga zilizobaki siwezi kumpa ubingwa, kwamba anaweza akafungwa na timu yoyote, kwa sababu hata yeye mwenyewe juzi hakuamini kwamba anaweza kuzuiliwa na Ruvu Shooting. Kwa hiyo mimi naamini inaweza kaja timu ikamfunga tu. Ligi ni ngumu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba nafasi ya kugombea ubingwa bado tunayo. Mashabiki wa Simba wasife mioyo, waje uwanjani kusupport timu yetu.
Bigi mnashinda lakini mnaonekana hamna furaha. Hii ni kwa nini?
Furaha kama ipi kwa mfano?
Yaani ile vibe kama limekata ile uwanjani.
Wewe unataka furaha gani?
Hasa vibe na Namungo, sisi tushafanya vibe kibao, vibe na Berkane, vibe na US Gendarmerie, vibe na
Leo mnaonekana hamja vibe leo na
ndio maana kwamba vipi? Yaani Simba kutokana na ukubwa wetu, Simba Sabule na muonea huruma.
kwa mtakubali kwa ajili ya Masauti.
Kutokana na magumu tuliopitia, kwa sababu leo sisi ilibidi leo muone Simba anacheza hatua ya nusu finali kama wanavyocheza Berkane na Mazembe au wanavyocheza Orlando na wale wajomba. Kwa hiyo ina maana kabisa kwamba leo Simba kwa hapa sisi tunaona kabisa sio level zetu, lakini kutoka ndo mpira hatuna jinsi, tumekuja kupambania klabu yetu. Kwa hatuwezi kuvaibuka kumfunga Ruvu Shooting, ni klabu ambayo sisi tunaimudu, lakini naamini kwamba timu yetu ya Simba bado tuna nafasi ya kuweza kuwa mabingwa mara 5 wa ligi kuu.
Mtani anatapatapa kwamba tayari yeye ameshaanza kusikia ile harufu harufu ile.
Angeshinda juzi na Masaubwile kule, lakini alifungwa. Mimi nimeona goli la Masaubwile liliniuma kwamba akinyimwa goli, lakini kutokana mimi sijasomea masuala ya uamuzi siwezi kuongea sana, lakini niliona mtani akipigwa kamba, lakini uamuzi wakasema ni offside. Kwa hiyo nasema mtani asiongee sana wala asijiaminishe sana kwamba ajue ligi bado ni ngumu na vilabu alivyobakizwa navyo ni vilabu ambavyo vinahitaji ushindi aidha sare kutoka kwake.
Kesho anacheza na Prison katika uwanja huu, unamwambiaje kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Mimi nachoamini kwamba kama ninavyokuambia ligi ni ngumu, asibweteke. Ajue kabisa kwamba akipoteza game mbili tu atamtafuta mchawi.
Shukrani sana.
Asante sana.